Jambo la pili, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametufanyia mengi mengi ambayo hatuyadhibiti kuyasema, wala hakuna ulimi wowote duniani unaweza ukayasema mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukayamaliza, isipokuwa ni tone na nukta dogo tu ambalo waweza lisema na si ajabu lisitosheleze. Kwa kuligundua hilo, tuna haki ya kumtaja na kumsifu na kujifundisha kwake mambo mengi, ili kuonyesha kwamba sisi tunatekeleza amri ya ubora wake kwetu sisi ili tuweze kufanikiwa. Jambo kuu la tatu ni lile lile ambalo tunalisema kila siku, ambao wanadamu wote duniani wanahitajika walizingatie na walifanyie kazi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi katika ardhi hii, akatuweka katika nchi hii, akatuweka katika sehemu tulizokuwa nazo, alitupenda sana na akatuhifadhia maneno hayo kama vile ilivyokuwa amewahifadhia na kuwapa waliopita. Akaona na sisi umati Muhammad tuwekewe maneno hayo ili tuambiane, tukumbushane, tuhimizane kuyafanyia kazi, kwa sababu ndani yake kuna siri ya ubora wa mwanadamu na mafanikio yake, nayo si mengine ni yale aliyosema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, tuliwahusia na tukawaambia tukawafundisha wale ambao waliokuwa kabla yenu ninyi umati Muhammad, kabla yenu ninyi karne hii ya mwisho, tuliwahusia na tukawapa maneno hayo kwamba wao wanashauriana na kuambiana juu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Na mimi natumia fursa hii katika mimbari hii tukufu ya Mtume Muhammad kuwahusieni, lakini bila kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yapo mafanikio ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka humo, iwe ni siri ya kila yule ambaye atakayemcha atayaona mafanikio hayo duniani na akhera, na wala hataweza kupata hasara. Kwa hiyo nami natumia fursa hiyo kama vile walivyotumia fursa hiyo waliokuwa kabla yetu wakiamizana, na mimi nakuambieni, lakini pia kuiambia nafsi yangu, tukithirisheni sana kumweka Mwenyezi Mungu mbele ya mboni za macho yetu, na tumhamishe Mwenyezi Mungu katika mafanikio yale ambayo sisi tunayapigia kwa ajili ya kufata yale ambayo yanayomridhisha na kuyaacha yale ambayo yasiyomridhisha. Hiyo ndiyo itakuwa takwa kubwa na tunayokumbushana. Baada ya mambo haya makuu matatu kwa leo, jambo la kumshukuru Allah, jambo la kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, lakini la tatu jambo la kushauriana na kuhamasishana juu ya takwa. Khutba yetu ya leo itakuwa na anwani ifuatayo: umuhimu wa zawadi duniani. Umuhimu wa zawadi duniani. Tunaileta anwani hii fupi ambayo ina maana kwamba umuhimu wa zawadi, kitu kinachoitwa zawadi, kila mmoja duniani anakifahamu. Kitu kinachoitwa zawadi, kila mmoja akikiona mbele yake amepewa anafurahi, hata kama akiwa amekasirika, hata kama akiwa na majonzi, hata kama akiwa na huzuni, akiletewa mbele yake zawadi, mtu huyo anafurahi. Na si wewe tu, bali yoyote yule ambaye aliyekuwepo duniani, kila kile ambacho kipo mabaina samawati wal ardh. Kama tunavyojua samawati kuna mambo mengi na katika ardhi kuna mambo mengi. Kila kilichokuwa mbinguni na ardhi kinaposogezewa mbele yake zawadi, basi huwa kinafurahi. Awe ni mnyama, uwe ni mmea, uwe ni upepo, awe ni binadamu, Iwe ni jua na mwezi, kila kimoja kinafurahia zawadi muda wa kuwa tu imewekwa mbele yake, na tukahamasishana tupewe. Na zawadi ina maana pana. Kuna zawadi ya mtu mmoja mmoja, mtu kumpa zawadi mwenziwe. Kuna zawadi ya baba familia kuipa familia yake, watu wengi. Kuna zawadi mwenyekiti wa mtaa akatoa zawadi kwenye mtaa wake. Lakini kuna zawadi ya mkuu wa jimbo akatoa zawadi kwenye jimbo lake na kila mmoja akafurahia. Kuna zawadi ya mkoa, mkuu wa mkoa akatoa zawadi kwenye mkoa wake, kila mmoja akafurahia. Kuna zawadi ya kinchi, kiongozi wa nchi akiwemo rais aweza akatoa zawadi kwa wananchi wake na kila mmoja akafurahia. Na baada ya kufurahia na akamtaja vizuri kutokana na zawadi ile iliyomfikia. Huu ndio utaratibu wa kibinadamu. Lakini pia kuna zawadi ya jumla ya dunia mzima ambayo ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kuwapa viumbe wake. Kila yule aliyepewa zawadi kwa utaratibu wowote ambao nimetaja hapa atakuwa kwenye furaha. Maana yake zawadi ni kitu kikubwa. Lakini pia zawadi ile ambayo unayopewa ikiwa ni boksi, ndani yake kuna kanzu, kuna suruali, ndani yake kuna kofia, ndani yake kuna viatu, ndani yake kuna saa, ndani yake kuna pesa. Kila kimoja mwanadamu atakitumia kwa mujibu wa hali aliyokuwa nayo. Akiwa amepewa zawadi ya pesa, pale ambapo inapohitajika pesa, mwanadamu ule huitumia pesa kwenda kumsaidia. Maana yake zawadi hiyo aliyopewa ni muhimu sana kwake. Kama amepewa zawadi ya nguo ikiwemo kanzu, maana yake pale anapotaka kwenda msikitini, umuhimu wa zawadi ya kanzu ile ataiweka kwenye mwili wake, ili kanzu ile imsitiri mwili wake na impendezeshe, na yeye muda ule ataona raha. Akiwa amepewa zawadi ya viatu, akiwa anatoka kwenda sehemu yoyote, atachukua viatu vile vilivyokuwa vizuri, ataviweka kwenye mguu wake, ili viatu vile vimsaidie kumziwilia kujichoma na miba ama kujikata na machupa au kukanyaga uchafu. Muda ule akikiweka kiatu kile mguuni, atakiheshimu na kukithamini kwa sababu kipo kwenye mguu wake. Si hivyo tu, akiwa na zawadi ambaye imetokana na mwanadamu, rafiki yake, zawadi yake, mfano rafiki yake ni daktari, muda ule ambaye atakuwa na matatizo ya maradhi, atamtafuta daktari wake ili aje amtibie maradhi yake, kwa kuwa ni rafiki yake na ni zawadi kwake. Muda ule atanufaika na yule daktari. Lakini akiwa daktari wake ni hakimu, akikutwa na kesi na tatizo lolote lile, lazima atamtafuta huyo hakimu ili aweze kumshauri katika mambo mbalimbali ya kisheria, ambayo hiyo kwake ni zawadi, ili aende kunufaika na yule mtu ambaye kwake ni zawadi. Kwa hiyo kila kimoja utakisogeza katika lile ambalo unalolihitajia. Rafiki wako akiwa ni mtu aliyosomea ukulima, utamsogeza pale ambapo unahitajia kujua nini umuhimu wa mbegu ili akusaidie. Baada ya hapo utamtafuta mwingine. Ukiwa na matatizo ya ujenzi, utamtafuta injinia akusaidie. Kila limoja na kila kitu kina nafasi yake. Hii ndio zawadi kwa mapana yake. Kwa hiyo zawadi ya mmoja mmoja ina umuhimu na zawadi ya wengi ina umuhimu. Nilichokiongea katika hutuba na anwani yangu, umuhimu wa zawadi duniani. Zawadi ya dunia imezaliwa. Zawadi ya dunia imezaliwa na leo ndiyo siku yake, na kila mwenye akili timamu anahitajika kuijua zawadi hiyo, lakini aichukue aende akaiweke pale ambapo anapohitajia. Ukiwa na tatizo la macho, utaivuta zawadi hiyo iliyozaliwa, alafu utaiuliza jinsi gani macho yangu yanahitajika kutazama. Zawadi hiyo itakupa ufumbuzi jinsi gani ufanye. Ukiwa na tatizo la msongo wa mawazo, utaileta zawadi hiyo iliyozaliwa ili iweze kukuondolea matatizo ya msongo wa mawazo. Ukiwa na tatizo la ujinga, akili haifanyi kazi, utaileta zawadi hiyo ili iweze kukuongoza na kukusaidia. Zawadi hiyo si nyingine, ni zawadi ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwenye Suratul Anbiya aya ya 107 pale aliposema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma.
Wama arsalnaka, kafu ya khitab, hatukukutuma wewe ila isipokuwa rahmatan, kuwa wewe ni zawadi lilalamina, kwa ulimwengu mzima. Leo ulimwengu mzima umepewa zawadi. Kila mwenye akili timamu ataifurahia zawadi hiyo kama kweli anajua umuhimu wa zawadi, lakini kama hajui umuhimu wa zawadi hatoifurahia. Lakini pia ataichukua zawadi hiyo imsaidie katika kila lile ambalo kwake ni muhimu. Ndio maana Mungu akasema wama arsalnaka, hatukukupeleka, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni zawadi ya dunia mzima. Leo dunia mzima inamhitajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni zawadi kwao katika kila lile ambalo linawasibu, katika kila lile ambalo wanalihitajia. Zawadi imezaliwa. Hii ni zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimwengu mzima, kama jinsi tunavyofurahia zawadi zingine, na hii ni zawadi tunahitajika tuifurahie, tuishangilie, tuweze kuona raha ya zawadi hii hata katika utaratibu wa kinchi, kwa sababu nchi inajua rahma hii ni zawadi kwetu, imetoka kwa Mwenyezi Mungu kwa watu wote wa Tanzania, ikawekwa leo ni siku ya mapumziko ili watu waweze kuifurahia vizuri zawadi hiyo, awe ni Muislamu ama awe si Muislamu, kwa kuwa zawadi hii ni ya watu wote, lilalamin, ni zawadi ya Waislamu, lakini zawadi hii pia ni zawadi ya wale wasiokuwa Waislamu. Kila mmoja aweze kufurahia zawadi hiyo. Zawadi yenyewe ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo yeye mwenyewe alipokuja kwenye boksi la zawadi hilo limeandikwa ana rahmatul muhdat, mimi ni zawadi, mimi ni rehma iliyotolewa bure kwa kila yule ambaye anataka kuipata. Hautoi hata sentano moja, wala hauwezi ukabolti chochote kukuletea zawadi hiyo. Imekufikia pale popote utakapokuwepo, uwe sehemu ya dhahir, uwe sehemu ya shida, uwe sehemu ya raha, utaiona zawadi imeandikwa ana rahmatul muhdat, mimi ni rehma, mimi ni zawadi niliyoletwa mbele yako ili uweze kusaidia, ili iweze kukusaidia. Imezaliwa zawadi. Ana rahmatul muhdat, mimi ni zawadi niliyotolewa bure. Maal asafi shadid, zawadi imetolewa zawadi ikusaidie kwenye mavazi, lakini ukawa huitumii zawadi hiyo ya mavazi, ukavaa unavyotaka. Maana yake kwamba hujanufaika na zawadi hiyo wala haujajua umuhimu wa zawadi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo zawadi tuliyopewa binadamu wote duniani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi tunavyopeana. Ndugu zangu Waislamu, zawadi imegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna zawadi ambayo inaitwa zawadi ay rahmatul ilahia, zawadi inayonasibika na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa Mungu. Zawadi hiyo ima itakuwa ni zawadi amun, ama zawadi hiyo inaweza ikawa ni zawadi khasun, inaweza ikawa ni zawadi ya umum, tukaletewa zawadi ya umumu kwa wote, sisi sote tunahitajia, lakini pia tukaletewa zawadi khas ya watu maalum. Zawadi ya umumu ni zawadi ya sisi sote, kila mmoja anahitajika kupewa zawadi. Baba atawapa zawadi watoto wake, hii ni zawadi ya kila mmoja. Mtoto atawapa zawadi wazazi wake, hii ni zawadi ya watu wote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila sehemu utakapoiona utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakufundisha jinsi gani utumie zawadi hiyo. Lakini kuna zawadi khas ambayo zawadi hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa al-anbiya wal mu'minun. Hii ni khas ambayo Mwenyezi Mungu kawaelezea wanakuwaje hao waumini, ukiungana nao na wewe unapata zawadi hiyo. Katika zawadi zote hizi, lakini pia kuna zawadi inaitwa rahmatul makhluqat, ay rahmatul makhluq ni zawadi inahusiana na viumbe. Zawadi hii kila mmoja anaipata, na kila ukiifungua zawadi hii utamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakueleza zawadi ya binadamu kwa binadamu. Kuna zawadi inatokana rahma kwa viumbe, minyama, wanyama, kuna zawadi mimea, kuna zawadi kila kile unachokiona rahma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo ameletwa kuwa ni rahma ya dunia mzima, wanyama wakiwemo, binadamu wakiwemo, mazao yakiwemo, kila kitu.
Na kila kinachopewa kinafurahia. Leo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunahitajika tujue leo ni lini. Wapo Waislamu wala hawajui kama leo ni mapumziko kwa ajili ya kuzaliwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alaihi, wala habari hiyo hana. Lakini leo ingekuwa ni siku ya mwaka mpya, saizi vimepikwa vyakula mbalimbali na watu wameandaa magari kwa ajili ya kwenda bichi na kwenda sehemu mbalimbali za starehe. Lakini leo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtume wa ulama, ja'alu shay'in alamian, ambaye ameifanya ndiyo mtume wa globalization. Popote utakapokwenda utamtuma mtume, utamkuta mtume. Ukiwaona mainjinia wapo, mtume yupo pamoja na mainjinia, ili unufaike utamuona amekaa pale. Madaktari na majopo yao, utamkuta mtume yuko pale sallallahu alaihi wasallam, anasubiri kuwaongoza kama watamtaka. Lakini ukiangalia wanasiasa, utamkuta mtume yuko pale katika mlango wa siasa, anawasubiri wanasiasa awaongoze. Lakini kwenye mlango wa jamii utamkuta mtume ametabaharu, anawasubiri wanajamii ili aje awafundishe. Mtume amezaliwa, rehema imezaliwa, zawadi imezaliwa. Kila mmoja anatakiwa kulitambua hilo ili ajue amepata zawadi katika kila tatizo linalomsibu mwanadamu. Amweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa una tatizo la familia yako, mlete mtume, muangalie wapi ulipokosea kwenye familia yako, ili mtume aweze kukutengenezea. Ukiwa una tatizo kati yako wewe na mke wako, ujue hapo mtume umemtoa, zawadi haipo. Ilete zawadi kwa Mtume Muhammad, utaona anakutengenezea ndoa yako inakuwa salama na amani. Ukiwa na tatizo la watoto, mlete Mtume sallallahu alaihi wasallam, uone anavyokutengenezea zawadi. Ukiona Muislamu na Muislamu mna matatizo, mleteni mtume, muone mtume anavyokutengenezeni. Lakini kwa sababu hatumtaki mtume, ndio maana majanga na mashaka yanatujaa, hasa sisi Waislamu, yanatujaa dunia mzima. Hata ukiona mtu na mtu hawataki suluhu na kuzikana hawazikani, lakini ukiona jamii na jamii haipatani, ni kwa sababu tumeacha kuipokea zawadi inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, zawadi ambayo box la zawadi hilo limeandikwa nembo inayoitwa ana rahmatul muhdat, na yeye akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tabarakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatin wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Ud'u Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ayuha almuslimuna alafadil, usikum thaniya wa nafsi khati'a bitaqwallahi azza wa jalla. Naendelea kuwahusieni, lakini bila kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndio kuna raha. Dunia nzima leo ina furaha kuzaliwa kwa Mtume, ikiwa hii ndio anwani yangu ya pili ambayo inaendana na ile ile ya kwanza, kwamba umuhimu wa zawadi. Mungu katuletea zawadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila yule mwenye imani, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, lazima atajua hii ni zawadi. Asiyemwamini mtume manake hana imani. Ukikosa imani umekosa Uislamu, kuna mashaka unaweza ukafa murtad. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Lazima tumkubali Mtume Muhammad. Dunia leo ipo inashereheka na mtume, wala sio vibaya. Kuna aina mbalimbali ya kushereheka na mtume. Kuna wengine wanashereheka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaleta madaktari waweze kupima afya za binadamu, utaratibu mzuri wa kusherehekea. Kuna wengine wanashereheka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa pesa zao kwenda kuwalipia ada mashuleni watu, taratibu mzuri huu. Kuna wengine wanasherehekea kwa ajili ya kuwasaidia wajane. Kuna wengine wanasherehekea kwa ajili ya kuwasaidia wazee, lakini kuna wengine wanamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhakikisha katika kila nyumba kunakuwa na amani, kila mmoja anaenda kuitembelea nyumba ya mwenzie.
Huu wote ni utaratibu wa kushereheka na Mtume, na tumeambiwa tuisherekee rehma, tumsherekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Je, Mwenyezi Mungu ameshatueleza katika sura inayoitwa Sura Yunus aya ya 58, pale Mwenyezi Mungu anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun, huwa khairun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sema Muhammad kuambia watu wote duniani. Msemaji mkuu wa Mwenyezi Mungu, kila watu wana wasemaji wao, kila taasisi na msemaji mkuu. Kwenye nchi kuna msemaji wa nchi, kwenye ofisi ya rais kuna msemaji wa rais, lakini kwenye kila klabu kuna msemaji wa klabu, kwenye familia kuna msemaji wa familia. Msemaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio msemaji mkuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa anaambiwa na Mungu atuambie, qul, waambie watu wote duniani wafahamu, bifadlillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa rahmatihi, na rehma yake. Rehma ni nini? Rahma maana yake ukiangalia rahma min Allahi alilmu, lakini rahma hii anaikusudia ni rahmatu rasulillah, zawadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waweza ukasema birahmatihi, na kwa Mtume Muhammad faliyafurahu, ay fabidhalika faliyafurahu, watu wafurahi kumfurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wafanye sherehe mbalimbali kwa ajili ya Mtume Muhammad, lakini wazingatie mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kusiwe na maasi. Lakini kumshangilia Mtume, kufurahia na Mtume. Yunus 58, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, watu wote wafurahi. Na leo ni siku ya furaha ya kumfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ni rahma, Mtume ni zawadi. Kila mmoja atakiwa kulielewa hilo. Lakini zawadi ya Mtume, furaha yake, maana yake ikufundishe jinsi gani unaweza ukatengeneza swila mzuri kati yako wewe na mwenzako. Umpe zawadi ya furaha. Unapomwona mwenzako umfurahie, akikusalimia umshangilie, uonyeshe bashasha. Hii ndio utaratibu wa Kiislamu, kwa sababu huko duniani na Mwenyezi Mungu anakuonyesha. Na hii ndio hotuba yetu ya leo inayosema siku hii ya leo, zawadi, rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa kuwa ni rahma kwetu, na kila Muislamu aende akalifanyie kazi hilo. Mungu kasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ukiangalia mizania na herufi zilizotajwa kwenye aya hii fupi, wama arsalnaka illa rahma, angalia neno rahma, hii ni mafuulun ala masdaria. Aina gani ya rahma? Kila aina ya rahma unaikuta wewe. Hii ala masdaria, na masdaru siku zote ndo aslul mushtaqati fil asma'i wal af'ali wa kullu shay'in ila qiyami saa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni mtume wa ulama, mtume wa globalization, mtume wa WhatsApp, mtume wa Facebook, mtume wa Google, mtume wa kokote kule, utamkuta popote. Ukienda kwenye Facebook anakufundisha jinsi gani uitumie Facebook yako, jinsi gani uitumie Google yako, jinsi gani uitumie Twitter yako. Ukienda tofauti na zawadi hiyo, maana yake umemwasi na wala hujapata baraka na hujapata manufaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye kiumbe bora na ndiyo zawadi kwetu, na sisi tunahitajika kunufaika na zawadi kuanzia kwa watoto zetu, kwa wake zetu, kwa familia yetu na watu wote, ili tuweze kunufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ilikuwa ndo anwani ya khutba. Kila mmoja anufaike na mtume pale alipo. Ukiwa na hasira, toa hasira yako na mtume. Ukiwa unaumwa, toa magonjwa yako na mtume. Ukiwa hauna mahusiano mazuri na jirani yako, toa mambo hayo na Mtume Muhammad. Ukitaka watoto wako wawe na elimu, mwangalie mtume anakwambiaje. Ukitaka kutokomeza ujinga, mwangalie mtume. Leo duniani inasherehekea siku ya ujinga. Je, siku ya watu wenye akili, mtume kaelezea vipi kuhusiana na ujinga? Ghazwatul Fikri, kila mtu amezama hapo. Twendeni kwa mtume wa ulama anayetufundisha baraka na raha na amani ya dunia, ili kila mmoja aishi na amani, kila mmoja aishi na furaha, kila mmoja awe na uso wa bashasha, kila mmoja aweze kupata rahma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kasema ana rahmatul muhdat. Tuombeni Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tumweke mtume katika nyoyo zetu, tumweke mtume katika ndimi zetu, tumweke mtume katika macho yetu, tumweke mtume katika mikono yetu, lakini tumwekeni mtume katika tupu zetu na tumwekeni mtume katika miguu yetu.
Tukilifanya hilo tutanufaika duniani na akhera, na Mwenyezi Mungu naomba atusaidie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atusaidie ni wale ambao wanasikiliza maneno mazuri na kuwachukua yaliyokuwa bora. Tukimaliza hilo, tunaangalia sasa, kwa sababu mtume ni rahma, Mungu kasemaje? Mwenyezi Mungu hafanyi kazi yoyote ya kuamrisha watu isipokuwa ataianza yeye. Hapa kwenye aya hii Mwenyezi Mungu kaanza kufanya yeye, kisha baada ya kufanya yeye akawaamrisha malaika zake ambao hawana dhambi na hawamuasi Mwenyezi Mungu, na wao washirikiane na Mungu katika kikazi kimoja kuhakikisha wanafanya kazi ya Mungu, lile analolifanya Mungu na wao wanalifanya. Mwenyezi Mungu akaona hapana, kwa sababu hawa viumbe duniani nimewaletea mtume kuwa ndio rahma kwao. Akawaambia na wao, na ninyi wote duniani tukaeni kwenye kikazi kimoja, kikazi ambacho yupo Mwenyezi Mungu, kikazi ambacho wako malaika, na ninyi mkae kwenye kikazi hiko, tushirikiane kazi moja, tule sahani moja ili uone raha. Waonaje leo ukaitwa Ikulu ukaenda kula sahani moja na rais wetu, yeye anakula tonge na wewe wala tonge, rais akakumiminia juisi akakupa, unajisikia faraja gani kwenye moyo? Leo Mwenyezi Mungu anakuita ukae naye sahani moja, mle sahani moja, pale ambapo aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an ashabihi alkiram khususan minhum arba'atul kiram Amir al-mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Amir al-mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Amir al-mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa Amir al-mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala baqiyati min ashabi al-kiram ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ان كان رزقنا بعيدا فقربنا، وان كان رزقنا في السماء فانزلنا، وان كان رزقنا في الارض فاخرجنا، وان كان رزقنا قليلا فكثرها يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله على تمام والكمال وأقيموا الصلاة. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.